Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
E bana, hii ni Bongo Boxing Safari na leo tupo maeneo ya Mabibo. Waswahili wanasema kwamba judo, left, right, hayo ni maneno ambayo yanatumika katika uringo wa moto, uringo wa boxing. Na hapa tupo Mabibo. Ni yote kuelekea tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2022 katika usiku wa dabi ya kibabe zaidi. Hawa ni mabondia kwenye Dar Boxing Derby, watoto wa Mabibo.
Na kwa jina anaitwa Isa au kwa jina lingine Kichupa Mawe. Ya Gilibati Machupa. Na kuahidi tarehe 20 nataka nikufundishe ngumi, maana unaongea sana. Siku hiyo kipigo utakachokipata kwenye lingi ni kipigo cha nyani. Yaani usimwangalie mara mbili, nitakumaliza ndani ya lingi. Gilibati Machupa, unaongea sana. Nataka nikufundishe ngumi, nitakumaliza kwenye lingi. Ujiandae. Nipo Kichupa Mawe, nipo na timu kocha Pilila ananitreni, niko na timu kocha, sina wasiwasi. Kocha yangu namwamini, ana baya. Kocha yangu Pilila hana baya, namwamini. Mimi niko vizuri, jiandae siku hiyo tarehe 20 kujiandaa kwenye lingi nikufundishe ngumi, maana unaongea sana, sijui ni msemaji kwenye ngumi au ni nani au ni bondia, sikuelewi. Maana ngumi au komando, ngumi hazina komando. Yeye kama yeye komando, sikio nitamvua vyeo kwenye lingi. Yeye si anajiita komando, nitakuvua vyeo kwenye lingi. Mimi ndo nitakuwa komando sikio tarehe 20. Yeah. We muzangana Gilibati, we muzangana, una maajabu. We muzangana, una maajabu kabisa. Una maajabu ya kupiga Kichupa Mawe. Hey, wavuja jasho, chama langu chama kubwa, msiwe na wasiwasi. Mimi Kichupa Mawe niko na kocha, kocha ananitrain kila siku. Ya, nalala asubuhi kwake, usiku kwake. Sina wasiwasi. Wanangu wavuja jasho, siku hiyo msiwe na wasiwasi kabisa. Yaani kwenye lingi sitaangusha.
Michael Oswald, kwa jina la michezo naitwa Michael Pilila. Maandalizi kwa kweli yako vizuri na nashukuru machampioni wangu wa Wavuja Jasho wamemwandaa vizuri bondia wao na walinikabidhi kwa amani na upendo. Nadhani wenyewe mmewaona hapa, wako makini na wamemwandaa bondia wao kwa kila kitu, wanamhudumia bondia wao kwa kila anachokihitaji. Mimi nashukuru kwa hilo.
Kwa maandalizi.
Maandalizi niliyofanya mimi nampa 100% kwamba tunampiga adui muda wowote na saa yoyote. Naomba ajipange kwa sababu ngumi hazina ukomando. Ngumi ni mazoezi, na kama unavyoniona kocha, nina vifaa vyangu vya mikono hapa na yeye championi wangu ana vifaa vyake vya mikono. Kwa hiyo ajipange kimazoezi ili aonyeshe mchezo mzuri tutakapokutana siku ya tarehe 20 mwezi wa 11.
Kwa jina naitwa Abdalla Pazi aka naitwa Samola, ni mwenyekiti wa washushaji ambaye mwenyekiti wa Vuja Jasho. Huyu ni bondia wangu na kama bondia wangu mimi naamini hatoniangusha. Tuko vizuri. Huyu ana migumi yake miwili, ni hatari ya migumi. Kuna gumi tu la mdomo left hili. Yaani maana pasua mdomo. Hili gumi la kulia leka marigo. Maana acha matusi. Tutampiga. Hataki atapigwa, sitaki atapigwa. Timu ya Vuja Jasho kama mwenyekiti anaongea. Rais wao wa Vuja Jasho atapigwa. Atapigwa. Taka stake.
Kwa jina naitwa Michael Msoka aka Big Five. Mimi nasema huyu mtoto Gilibati ni mwanangu, lakini kayakanyaga. Yaani kayakanyaga, yule tunataka kumfundisha ngumi. Yule alikuwa anarukaruka, achezi ngumi. Yule alikuwa anarukaruka. Sasa hivi kampata teacher. Kampata teacher. Na hata yani ile amini wavuja jasho ni noma. Huyu mapema tu hata raundi ya kwanza amalizi. Big Five nacheka sana. Hayo ni maneno kama kwenye taarabu. Unaona eh? Na ule mipasho kashazoea. Ila Gilibati Machupa mimi namwambia namtambua vizuri na mazoezi yameanza mdogo wetu sisi tunamuona. Yaani ule asumbui Kichupa atakuwa hapa hapa na atampiga KO mbaya.
Jina naitwa Lusekelo Daudi, ni mwenyekiti wa kamati ya michezo wa Vuja Jasho. Ninachomwambia Bwana Gilbert ananifahamu vizuri, mimi ni champion wa zamani. Kwa ngumi nazijua, namjua Gilbert, namfahamu Kichupa. Ninachomwambia Gilbert, Gilbert fanya mazoezi, la sivyo tutarudia yale aliyofanya Mfaume kwa mtoto wa Matumla, tutakupasua fuvu. Fanya mazoezi mdogo wangu, unafahamu kama nakufahamu vizuri, fanya mazoezi, tusije tukarudia kile alichofanya Mfaume ikawa lawama sokoni.
Kichwa Veronica Kizenga. Yaani atapigwa kama mtoto mdogo, yaani atapigwa kweli kweli. Mwanangu unamwaminia. Kichupa anamwaminia mwanangu. Yaani atampiga sio unavyofikiria wewe, kama mtoto mdogo.
Yaani hatoki. Yaani hatoki. Oye, hatoki.
Naitwa Lija Ramadhani Salum. Tumejipanga fresh tu, yani ule kwetu atoke, yani ngumi moja chaga RKO ya kwanza tu. Hatuna shombovu, mapema sana, tuko vizuri. Tunaua mapema sana. Nitakuwepo kama kawaida, lazima niwepo.
Nasemaje kaka? Nasemaje kaka? Jina langu naitwa Asani Tabu Masawila aka Asano. Nasema vipi? Yaani kwamba bondia wetu ni kama simba ambaye kila siku ya Mungu alikuwa akikamata nyati. Sasa leo swala kajipendekeza mbele yake, kwa hiyo kazi anayo.
Mdala kama babu wa kitengo na mzee wa nidhamu. Sisi ngumi kwa ndugu yetu Kichupa tumemwandaa. Tumemwandaa kwanza kwa mchango wa vuja jasho, tuko 84, 10,000 10,000 kila mvuja jasho. Kwa hiyo anapigana ngumi za 840,000. Hataenda kutudondosha. Sina mengi, vijana wangu malizieni.
Tanzania tunawaomba waje Kinesi kwa wingi pale. Bondia wetu Kichupa au Isa aweze akatuangusha. Yaani Watanzania wote mje mapema pale, yani siti yenyewe mimi nadhani zitakuwa ni chache pale. Mwai mapema. Na ukichelewa tu, yani fight ya Kichupa ukichelewa mapema.
Kubali kuhadisiwa.
Yaani kama Tyson usichelewe.
Kama Tyson.
Vibe, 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 vibe. Ehe. Okay. Hii ni Bongo Boxing Safari. Unaweza kutufuatilia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia unaweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Bongo Boxing Safari. Na hapa tuko katika kambi ya wavuja jasho Mabibo, wanamwambia Machupa kwamba lazima akae chembe kati kidevu. Eh bwana, safi sana. Jina langu ni Dim Tanzania na nyuma ya kamera ni Victor.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.